Mambo ni aje? Karibu sana kwenye My Music Session na utakuwa na mimi Jacqueline Fortune alongside with my guy.
Utakuwa na mimi Musa alongside Mnyamwezi aka Soweto Kid, you can call me your young brother.
Yes, so tutakuwa na wewe kuanzia leo na tutakuwa kila siku, kila wiki tutakuwa unatupata hapa. Of course tutakuwa tunakuletea vitu vingi sana.
Now.
Tutapiga story mbalimbali, si ndio?
Yeah, for sure.
Yes, story za ndani, tutapiga za Unyamwezini. Zote hizo tutazipata hapa, lakini tutapiga interview na moja kati ya matunda mazao kabisa ambayo yako hapa karibu yetu zaidi. So kabla hatujaruka mbali, tutaanza na nyumbani, si ndio?
Now. Yeah, for sure, for sure.
Yes. So ni muhimu sana kuhakikisha kwamba umesubscribe hapa UoI Digital, mambo yatakuwa vizuri sana sana sana.
Now,
So of course tunaanza na nini?
yeah, tunaanza na kibongobongo bwana, story inayo trend bwana kwa sasa hivi kwa mitandaoni ni issue ya Chino na bosi wake Marioo, Toto bado namuita yeye.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo issue inayo trend sana ni ilitokea bana kasekeseke ka ugomvi kati ya Chino na Marioo.
Okay.
Sasa haijajulikana manake kila mmoja kama anavutia upande wake. Chino akiulizwa anasema hivi kaka ndo kakosea, afu ukimuuliza Badi mwenyewe anakwambia muda ukifika nitaongea, lakini till right now hajaongea.
Yeah.
Sasa sijajua anamaanisha nini.
Yes, na akaunti yake imefungwa, si ndio?
Yeah, for sure, yeah.
Yes, anasema iko under maintenance na vitu kama hivyo. Okay.
Oh, and another issue is kwamba tuliona bana kwenye Instagram account ya anaita nani TID aliongea kitu akasema kwamba anashangaa kuona wasanii wa kibongo wanajisifia kwamba hawajui kupika ugali. Yeah, alimuongelea msanii upcoming artist female anamuita Abigail Chams kwamba hajui kupika ugali.
Yeah, yes. Yes, yes. Yeah.
Na sasa Abigail Chams hakukaa kimya, akaamua naye reply back kwamba anasema kuna kazee kana kipara kananiongelea sijui ni nani kwamba hamjui TID.
Kwamba hamjui TID ni nani?
Hili swali pia nitataka kumuuliza ndugu yangu Chaki akifika.
Yes. Yeah.
Na story nyingine ni kuhusu Minimas bana, tunajua alipata ajali kwa alikuwa yeah, for sure alikuwa anauguza uguza majeraha, hakuumia sana japo amekuja kuongea kwenye Instagram account yake akasema kwamba yeah, finally she is back and she is going to chapa the thing.
Yeah, nilitokea mwezi wa pili, eh? Yeah. Finally. Yeah. Au sio?
Yeah, atashusha vitu, atachapa the thing mwanzo mwisho au vipi?
Chapa the thing.
Ndo kama hivyo kibongo bongo.
Okay.
Sijui wewe kwa mbele unasemaje?
Kwa Mambele kuna vitu vingi sana vinaendelea, lakini headline kubwa sasa hivi kila utakapopita, iwe Instagram iwe X, utaona jina moja pale, P Diddy.
Yeah.
P Diddy ni moja kati ya marapa wakubwa sana kutoka Marekani ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza basi hayupo tena Marekani, ameruka na ndege yake kwenda Cape Verde.
Yeah. Yeah, for sure. Why? So why? Yeah.
Yes. Kilichosababisha yeye aondoke ni kwamba anahusishwa na masuala mazima ya unyanyasaji wa kingono.
Wakingono.
Yes, P Diddy alikuwa akifanya party nyingi sana nyumbani kwake, unanipata vizuri?
Yeah, party master.
Yes, party master. Sasa wakati anaandaa hizo shughuli nyumbani, masta wengi walikuwa wanaenda.
Yeah.
Ubaya ni kwamba inasemekana kwamba kulikuwa kuna drugs ambazo zinaletwa pale ndani na wasichana walikuwa wengi. Na kibaya zaidi ni kwamba ma celebrity, watu wa serikali, watu wakubwa wote unawafahamu wewe, walikuwa wanaenda kwenye hizo party wapo ndani, umeona?
Yeah. Wote walikuwa ndani. Wote ndani, nakubali.
Yes, so walipokuwa wanaenda ndani, ina maana walikuwa wanafanya vitu vingi sana na vinavyohusisha wanawake wengi sana ambao wamefanyiwa unyanyasaji wa kingono. So kesi hii imeibuliwa na moja kati ya ma ex wake ambaye anaitwa Cassie. Yes, anasema bwana, mimi washawahi kunifanyia unyanyasaji, unaona bana.
Oh. Sasa hili swala limekaaje?
So
Yaani kuna ukweli wote au ex wake ameamua tu amkandie mshikaji kwa sababu wameachana?
ni issue ambayo ni kweli, ndio maana ukiangalia hakuna star yoyote ambaye ameanza kusema kwamba Diddy akamatwe, Diddy afanye nini. Hawajasema kwa sababu wote ni kama nilivyokuambia walikuwa wanahusika kwenye hiyo kesi, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo Diddy alikuwa ameweka cameras kwenye kila chumba ambacho kipo ndani kwake, unaona.
Okay. Kila chumba.
Na maana star yoyote au mtu yoyote wa serikalini ambaye amewahi kwenda kwenye party ya P Diddy na akatumia msichana kwenye hivyo vyumba, video zao zipo, ndio maana wametulia, hawajazungumza chochote.
Yeah, for sure. Video zake zipo. Yeah. Naam.
Mimi nadhani kwa Marekani kuna namna wanataka kuangusha watu weusi ambao wamefanikiwa.
Ah, nataka waangusha maniga.
Nikukumbushe sakata la R. Kelly ambaye pia yes, kesi kama hiyo ilimkamata na imekuwa kama trend.
R. Kelly, yeah, for sure. Yeah, at that time. Yeah.
Unajua leo R. Kelly kesi ilivyoisha, ameshaenda mahakamani, story yake imeisha, kipaji chake cha muziki kimeshafukiwa. Next one amedondokewa P Diddy.
Yeah. P Diddy.
Wengi X imekuwa kama mjadala fulani, amini usiamini, ni kwamba wanahisi kwamba kuna mtu mwingine atakuja kwenye hii list. Yaani akiishia P Diddy kuna nini mwingine anaenda kupata matatizo.
P Diddy anapata next nigga. Anaingia kwenye mgogoro.
So mambo yamekuwa hivyo kwenye international stories.
Yeah.
Tuende break fupi, tukirudi tunaendelea na kile ambacho nilikwambia tutakuwa na interview kali kabisa.
Ya pili ambapo tutakuwa tuna interview na the baddest. Tuko na msanii hapa ndani ambaye atajitambulisha mwenyewe au unasemaje?
Ah, iko shega imekaa poa kabisa.
Oya Shega, karibu sana.
Kama kaa sana, asante sana sasa.
So jitambulishe washikaji wetu.
Bwana, wasionijua, my name is Chucky Tishiri Cat au unaweza sema Chucky Cat. Yes.
Hey, yo kid!
Yeah.
Nakubali.
Sana eh?
Hivi kwa nini Chake?
Kwa nini Chucky Cat? Bwana, Chucky Cat ni maneno mawili. Naomba nianze na Chucky. Chucky imetokana na neno chaka. Chaka ambayo ni kutupa kitu. Unajua basi siku za nyuma, back at the days, yani toka niko mdogo hivi.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni mtu sana, mamangu alikuwa ananipa ushuhuda sana kwamba ni wewe, yani kama kuna kitu yani umezinguana nacho, ukileti huko, yani huko huko, yani sijui kama kuna rafiki yako, yani ni huko huko unamalizana kwamba huyu bwana mimi nimemkata huko. Mwana tofauti na ndugu zako wengine.
Yeah.
Dada Bella na dada yani na dada Bella pamoja na brother Ibi. Maana ni tofauti kabisa na Chaka. Na wanangu walikuwa hivyo hivyo kama sasa kunaambia wewe Chaka wewe. Kwa tunaanza kuita Chaka, yani maana yake Chaka, wakaweka neno ER Chaka. Oh, ikaenda ikaenda, baada kuona hapana hapana, tuweke Y Chaki. Kwa mwanangu mmoja anaitwa Boni, namuita Smith yes. Ali akasema Chaki, Chaki itakaa vizuri. Cat ni kwa sababu ya passion ambayo mimi ninayo kwa mnyama mwenyewe husika cat.
Paka.
Mimi naweza nikakaa sana na paka official. Na hata hivyo hiyo ilipelekea mimi niitwe Cat. Walikuwa wananiita Cat hapa. Nilikuwa naitwa majina matatu ya wanyama. Kwa ni penguin, rabbit au na cat. Kwa nilichagua Chucky itaendana na nini? Chucky penguin, naona kama mambo yanakuwa marefu. Naona Chucky cat. Kwa Chucky cat, yeah. Amecha
Okay.
Ika bond together.
kwa ni Chucky cat.
Yeah.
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 So kwenye maisha yako wewe ukiachana na
Yeah.
kwa kingine
Mimi mtangazaji.
mtangazaji, tupe floor.
Yes, napenda kutangaza. Unajua
Shusha vitu, shusha vitu.
flow kama hivi bwana.
Host the show, host the show.
Au sio? Bwana, kwa mfano kipindi chenu kinaitwa My Music Session.
Yeah.
Bwana, mambo vipi? Maana ni Chucky Tishiri the Cat, and guess what? Sehemu ni moja tu kwenye My Music Session.
Ndio.
Sitakuwa mwenyewe, nitakuwa na Jackie pamoja na Amen.
Musa alongside Mnyamwezi.
Bwana, tuna stick to kwenye UoI Digital TV.
Nakubali.
That's all.
Umetisha, wow.
Wow.
Such a nice presentation babu, umetisha.
Yeah.
Asante sana, asante sana.
Yeah. Mimi na swali kwako bwana Chucky to the Cat au vipi?
Yes.
Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya muziki?
Seriousness naona imeanza 2020.
2020.
Sababu ndo na huo ni mwaka ambao napata collab. Kuna collab nyingi sana nimezifanya za watu. Sijui kwa nini,
Okay. Yeah.
Yeah.
sijui kwa nini hazijatoka nangu hapo inabidi niwaulize.
Yeah.
Kwa nini hawataki mziki?
Yani nimepewa picha nyingi sana, nimepewa picha nyingi sana hazijatoka.
Hazijatoka.
Hiyo ndio ilikuwa miaka ambayo nimetoa idea yangu sana, idea yangu watu wamechukua, yani wamesepa nayo idea bila mimi credit yoyote, umeona?
Oh.
Oh, yeah, hivyo lakini seriousness ni 20. Lakini 2020, lakini toka kitambo mimi ni mwanamuziki.
Okay. Okay, na nani aliyegundua kwamba Chucky he can sing, anaweza akafanya muziki na muziki, kwa nini hip hop? Hapo ni maswali mawili hapo.
Kwanza Chucky himself. Umeona?
Okay.
Yeah.
Chucky ndio aliyogundua naimba.
Haitaki mtu.
Niseme Chucky alikuwa anajua anaimba kwa sababu ila hakuwa comfortable, yani kwamba watu watanichukuliaje mimi, sababu Chucky alikuwa ni type ya guy ambayo ni karaoke sana.
Oh.
Watu walio inspire Chucky sana ni Lil Wayne, kina Chris Brown,
Okay. Yeah.
Mm.
Tyga, J.
Breezy mwenyewe.
Cole hivyo.
Oh.
Yeah.
Hata na Michael Jackson pia, kwa sababu kabla ya kupenda rap mimi nilikuwa nimependa muziki sana kutoka kwa Michael Jackson.
Yeah.
Kwa nilikuwa naimba sana ile lyrics yake. Sasa mabro alikuwa akinisikiliza, huyu mwamba vipi anaimba lyrics udogo huu, kipindi hichi hajui kusoma sana, hapo akisikiliza sikio yani mule mule, kwani hivyo yani.
Yeah.
Kwa hapo ndo niligundua. Na unasema why hip hop? Bwana, hiyo ni automatic. Umeona kwamba of course Chucky wewe ni muziki. Ila tunakuona unakaa kwenye rap. Umeona? Ukikaa kwenye rap una fit sana. Of course naweza nikafanya muziki aina yote sababu mimi ni mwandishi.
Yeah.
Unajua mtu ukishasema ni mwandishi wa muziki, maana yake anaandika ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo utachagua ile lyrics yake, ile lyrics yako unayoandika itembeaje? Umeona? Ndio hapo sasa utembee kwa rap, utembee kwa R&B, utembee na kwa type nyingine za muziki, blues na nyingine.
Kwa hapa tunaweza tukakuambia utunge Kadogo afu kaimba tu sio kurap.
Yeah, yani in form of singing, not rapping.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana siku hizi ndio maana kwanza ni type ya muziki ninayofanya.
Yeah.
Melodic rap. Umeona eh? Melodic rap ukiwa unasikiza kama watu kama kina Roddy Ricch.
Oh, okay.
Zile ni melodic. Yaani ukisikia sema ah jamaa. Hapana karap. Yaani ile kuchanganya changanya ndio.
Changanya changanya.
Umeona kama ile last night. Ile last night nilifanya melodic.
Okay.
Umeona?
Ambao ulishirikishwa na Mwamba J Smith.
Na yes, bro.
Yeah.
Yeah.
Okay, natamani kufahamu nyumbani support yao kwenye
Yeah, for sure, yeah.
Kate bwana, jina lake la nyumbani kwanza anaitwa Israeli. Maana yake ni Mkristo kweli. Umeona eh?
Unataka kumaanisha nini unaposema kwamba ni Mkristo, eh?
Bwana Chucky Cat bwana, nyumbani kitu hawaipush sana.
Yeah.
Onekana wanajua hii kitu wanayo.
Yeah.
Na wakati ilikuwa wanaipush sana kwamba wanaikandamiza bwana, hii hamna.
Usifanye hii kitu.
Lakini wakaona kabisa hii kitu haiwezekani.
Haiwezekani.
Umeona? Lakini mama mimi ameniambia tu, hayo kikubwa wewe maisha yanaenda, don't fail my son. Yani don't fail, yani kwa masomo, oh, don't fail. Sawa, don't fail. But mimi blessings zangu sijui za muziki, wewe fanya.
Yeah.
Sasa hivi tunaongea kama
Yeah.
je, baada ya hapa una mpango wa kuchora tattoo? Sababu tunaona mastaa wengi ndio identity.
Yeah.
Una mpango wa kuchora tattoo labda?
Na sasa wasanii wa hip hop hivyo vitu ndo wanani ndo gangster. Yeah, wanaamini ndo gangster. How is that?
Mimi sijui kwa nini. Mimi tattoo napenda ila
Unapenda uione kwa mwingine.
yaani naipenda. Sometimes unajua cha nyuma sasa, siku hizi naona angalau hiyo kitu. Ndipo unajua mimi mpaka hii nilikuwa najichora tattoo moja ile mshale. Kama mshaiona movie hapa kwa jamaa. Amechora kamshale pale.
Ah.
Nipo mdogo na sana mimi kuchora na mimi kikai naona naisikia yaani nilikuwa possess sana na ile tattoo.
Yeah, you are the avatar. Ndo mimi sasa avatar. Eh,
Hapa sio but bado ni kitu ambacho labda huwezi jua, maana mambo yanabadilika, lakini kitu ambacho yani napenda kukiona, lakini nikisika
You are in a relationship.
kwa size hapana.
Kwenye mahusiano kwa yes, kwa nini?
Why? Subiri kwanza 14. 14 wait. Ah, hivi ni vitu vi social, yani vitu vya kijamii. Why? Why? Na yo, yani huko kwenye age sahihi kabisa.
Nijitoe.
Na swali dogo kwako Chucky Cat bana, tunaona kwenye Instagram page ya Abigail Chams bana, amesema amemuongelea vibaya, yani kama amake TID alimdisi yeye kwamba anasema kuna msanii wa Bongo anasema hajui kupika ugali, like seriously Bongo hujui kupika ugali.
Yeah.
Na yeye sasa yeye alikuja ku reply yeye Abigail Chams akasema kwamba nikamzeke ni kipara sikajui. Na kuna swali hapo, je, ni kwamba upcoming artist kwamba hamwajui wasanii wa zamani au they are not your role models?
Yeah.
Hapana. Kikubwa hapo mimi nasema najua Abigail Chams Abigail Chams kwa ile.
Yeah. Wa anamvimbia.
Umeona? Huwezi jua. Lakini mimi ninachojua ma legend sisi tunawajua. Ma legend huwezi ukatembea mtaani.
Yeah, for sure.
Sababu ni kati ya mtu clip zake zinapendwa, lazima ufanye mazoezi nini, lazima tutamsikia TID.
Yeah.
Yeah.
TID nani hapo mtu na mara mwisho TID. Na TID kwa mfano mimi, TID nimeshakuona.
Yeah, for sure.
Kwa tunaenda kufanya karaoke ni Kasakaba. Sio kaja pale.
Okay.
Na play up mengi. Kwa lazima umjue tu TID nani. Tena kwa yani sawa unaweza ukajua ma legend. Kwa lakini kwa legend kama TID ambao consistency yake hadi leo ipo.
Yeah.
Umeona? Lazima umjue. Sijajua sababu mimi simuongelee hapa.
Yeah.
Lakini kwa mfano mimi nawajua ma lakini labda naweza sema muda wa kuwasikiliza sana. Mfano mimi hapa nakuta umekuwa huku nasikiliza sana ndio hivi kwenye marapa wa kipindi cha mwishoni hivi, labda msikiliza Kanti sana, Rich Money
Yeah, can't you?
Yeah.
Central Zone, Zoo, ndio umeona.
Can't you? Yeah.
Alafu unakuta
Ah, sio kizazi chao, sio kizazi chao. Hapana. Yes.
mtu anakuja, bwana ngwea.
Yeah.
Bwana nani? Tu kwanza ngoma inapigwa mikasi, ukisikiliza mimi ngoma ni sio ngeni sikioni, umeona?
Mikasi. Sasa kusikia hii.
Sometimes ndio ile utaamua kwamba hebu naomba nisikilize ngoma why kwamba, lakini kuna wengine hiyo ni tofauti. Yeye akabaki tu kwamba Aliva Mikasi labda sijui nini ngoma nyingine umeona. Kwa hiyo ipo hivyo, lakini kama hivi hiyo Abby Chams naye akizingua. Unajua malegend nao wanakuja kweli.
Yo, respect yao. Wametoa mziki mbali sana.
Sawa,
Yeah.
Oh, I see this inaenda mbali jamani.
mfano
Inaenda viral.
Na maswali bado ni mengi lakini naona time inatupa kifupi turudi. Tena kingine tena najua mna maswali, so endelea to drop your questions there and we'll be right back.
Yeah. Okay.
So we are back at it again, my music session hii hapa, of course, niko na Jack Martin, lakini pia yes, tuko na mgeni wetu wazee,
Mo Saud alongside Mnyamwezi. You can call me Soweto Kid.
chaki chaki chaki.
noma
Jina ni really.
Au sio?
Yeah.
kama really ya Instagram.
Yeah.
Basi sawa bwana. So tumerudi tumalizie malizie hapa. Chaki, mimi na swali la kizushi. Najua pia ulinitaka. Umewahi kufahamu toka uwe kwenye umewahi kuhudumia, tuseme kuhonga, kumhudumia girlfriend wako imefika shilingi ngapi?
Yeah.
Naomba hilo swali libaki residential.
Like, whoa.
Residential. Libaki residential bwana.
Yeah.
Tupe hata approximation.
Ndio maana nimesema libaki residential.
Go.
Hili swali ujue limetumwa na kijiji. Nikuulize.
Na mimi naomba samanini vijiji, majiji, majini, libaki residential.
Ndio.
Yaani ibaki kwenye faili la residential.
Kwa hiyo mwezi hujaonga.
Kwa mfano kama huu mwezi. Kwani kuonga maana yake? Tuanze hapo. Tuanze hapo. Ndugu mtazamaji, kumhudumia nani? Sababu mwezi wote nipo single.
Oh. Mwezi wa subiri.
Hujampa 2,000 labda. Maana ukimpa mtu ambaye sio
Sasa hiyo 2000 hiyo buku si kawaida tu.
kawaida.
Hiyo inatokeaga tu. Unaona?
Mimi na swali fupi chake kabla tujamaliza.
Mimi kakimbia swali langu.
Niko kuna swali hapo la 14. Ina maana mahusiano yako yamevunjika kabla ya nilia Valentine month au vipi?
Haya.
Au imekaaje hiyo?
Valentine nilivuka.
Ilivuka.
Nilivuka salama.
Okay, mimi nataka
Bora alikuwa
nijue ni zawadi gani ulimpa? Ni zawadi gani ulimpa aliyekuwa mpenzi wako?
Nilinunua ma chocolate.
Chocolate.
Nilinunua chocolate, chill nyumbani.
Ah, yeah. Yeah.
Leo naomba leo niimbie. Siku hiyo. Flow nini, si unaelewa?
Ukashusha show pale.
Show nini pale, si unaelewa?
Eh.
Movie nini? Yeah. Angalia Mr. and Mrs. Smith pale, huku action, huku love,
Oh.
wewe.
all fresh.
Yeah.
Hivyo yani. Lakini Mungu ni mkubwa, nilivuka.
Basi
Nilivuka.
Yo,
congratulations brother. Basi mimi na swali ambalo yani ni msanii gani wewe wa hip hop ambaye anakumotivate ambaye unaweza ukaimba nyimbo yake right now?
Right now.
Yeah, right now.
Wapo wengi. J.
Mmoja wapo.
Cole, J. Cole.
Tupe mistari nyimbo yake moja.
Ngoma Middle Child. Niggas be call me up, I call him my bullet, the load in my clip. I loaded them names, I'm making a list, I'm checking and trusting the guild.
Woo!
It the real be dying, they figure the late, the game up for balance, I'm back in my shit.
Yeah!
My baby is dirty, my sticking is dirty, but this so I like it, your wall on my dick, all on my bag, it's right as it get.
Krrrra. Okay.
I just not a powder, I made that kiss I might hit the blood on the rubber to trip and I pop in the pay, but I do what the wish. Probably some flames, allow me to death.
Like back.
I got fear in me, but I know them are rich.
Woo!
What good in the bread, my nigga will be.
Yeah.
What good for Zaza, my
Okay.
Wewe taratibu.
nigga will be. That's the why I hit it. That's a report my nigga continues.
Okay, thank you brother. Thank you. Okay, it's very fun babu.
I see.
No, but cha kufanya basi anatufungulia session ya tatu ya karaoke.
Umetisha, umetisha. Yeah, umetisha, yeah.
And of course hapa tuta yeah,
I see.
Ametisha, ametisha, umenyoosha
kainyoosha.
I see.
pale.
Yes, umeinyoosha kinoma.
Yeah.
No,
J. Cole Middle Child.
oh,
Okay.
J. Cole Middle Child.
anyway, so rasmi tumefungua session ya tatu.
Yeah.
Maana kuna wimbo wake uanze.
Yeah. Kuna wimbo wewe uanze wewe. Yeah.
Okay, kuna wimbo wako lyrics.
Yeah. Yeah, but Pachu aliimba ile ndo. Yeah.
Ndio. A lot of girls call me, call me.
Malizia mistari sasa inaendelea hapo kaka.
Malizia hapo mbele.
Girls come come.
Oh, they don't know what I ask. Ah, come on. Oya, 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 naomba nisizeke mapema.
Okay, forward.
Ah, okay, I like girls come and come, 'cause they compare me with the other men,
Yeah.
Yeah.
but they never know me inside.
Woo.
All of they want about fight. But trust me, I want you to be mine because you're cool and you're fine.
Mhm. Yeah.
For a moment, I was really blind.
Woo.
From the true love is where I can find.
Okay. Hiyo umetisha.
Ah, sasa
Lakini kama ulifikiria, kama ulisahau.
hapa yani sijui kwa nini hata. Alafu na mimi sio type ya mtu hivyo. Bwana, hii ni collab moja Sharpson.
Yeah.
Sawa sana kwa Sharpson.
Okay.
All right.
Ngoma fulani hivi ya saa 9 usiku hivi,
Mhm.
Yeah.
clip ya saa 9 usiku.
Mhm.
Sawa. Ngoma za haki ya nani?
Yani.
Nilikuwa studio saa 9 usiku.
Tulikuwa studio. Hapo hapo tena sio kwa ajili ya hiyo ngoma.
Mm.
Tena kwa ajili ya Jay Smith. Kuna ngoma alikuwa anaitengeneza.
Okay, alikuwa na yeah.
Unajua bro, Jay Smith anapenda sana wa 20 20 20 20.
Twende vibe, yeah, unajua vibe.
Kanipa idea nini? Yeah, hizo. Sasa tumefika pale, ngoma imeanza kutengenezwa kama saa 5 hadi saa 6 mpaka saa 8.
Mm. Yeah.
Umeona? Yeye nakumbuka akaenda kusinzia kwenye recording room.
Mm.
Umeona? Tumebaki huku na Hambo. Ile sasa nanilia Sharpson ndo akaanza kumpigishia mistari.
Mm.
Hambo pale pale akachora ile yani ile akachora beat pale pale. Kupiga hivi kumsikiliza akasema, ah, wewe bwana naomba niite Chaki. Na Chaki hapa anakaa.
Aweke aweke mistari.
Apite.
Akanambia Chaki uko wapi? Chaki hapo nishaanza kutafuta usingizi na mimi nimelala.
Unasinzia.
Nakumbuka nimelala chini huko.
Mm.
Nikapigwa tu pe. Oya kuna collab hapa.
Amka.
Kuna collab.
Nikaamka. Sikiliza beat nikashusha.
Shusha vitu.
Umeona? Nikaandika mistari ndio hivyo ngoma ikawa kali kama hivyo ya.
Mhm.
Yes.
Okay, mimi sasa nyimbo nayokupa mimi ni easy. Ukishindwa wewe kaka utatushangaza kidogo. Utatushangaza kiukweli. I need focus.
Focus, focus to the end, 'cause I know you like my flow, but that's me, I have to be on trend. I have to be on trend,
Yeah, I have to be on trend.
Yeah.
and I can use a hand,
You.
Yeah.
'cause I can't pretend.
Uh-huh.
Kuna I don't best.
I got no one bands, I need to focus,
Uh-huh.
Woo, focus, focus to the edge.
focus, focus to the end, 'cause I know they like my flow, that's me, I have to be on trend.
Okay. Okay, sure.
I have to be
Yeah.
That's nice, brother.
on trend. Yes.
Okay, 14, tufungie kipindi alafu Chaki sasa atatufungia kipindi kwa kushusha flow za focus hapa bana. Wewe tufungie kipindi tuage.
Yo, it has been a good time kwa kweli.
Yeah.
Thank you for the interview.
Yeah, for sure. Yeah.
Yes.
Imekuwa kali sana. Nadhani hata mtazamaji atafurahia sana kitu ambacho kinaendelea cha Uoi.
Mhm.
Kati ya wasanii wakubwa sana kutoka chuo kikuu cha Iringa.
Yeah, upcoming rappers.
Yo.
Yes, upcoming rappers wakubwa sana.
Yeah. Mhm.
So show your support, wanapataje kwenye mitandao ya kijamii stuff like that.
Bwana, Instagram Chucky Cat, Chucky Cat 17, yani Chucky Cat underscore, yani Chucky underscore Cat 17.
Yeah. Mm. Okay.
TikTok ni Chucky Cat, nakuja pale.
Yeah. Uh-huh. Mm. Yeah.
X Chucky Cat, Facebook Chucky Cat, wapi tena YouTube Chucky Cat, Audiomack Chucky Cat, hivyo yani SoundCloud.
Yeah. Yeah. Okay. Na nyimbo zako zinapatikana wapi sasa kwenye hizi digital platforms?
Kwa saizi zinapatikana sehemu tatu ambayo ni YouTube, SoundCloud pamoja na Audiomack.
Mhm. Mm. Okay.
Oh, okay.
Ndio tunaboresha ili ifike Spotify.
Okay.
Yes.
Tunajaribu kuwasiliana na distributors vizuri.
Una vitu una yeah.
Wow.
Yeah.
Okay, imekuwa ni kipindi kizuri sana.
Hii kazi nzuri. Yeah.
Nilikuwa mimi Musa alongside Mnyamwezi aka Soweto Kid, you can call me a young brother. Nilikuwa na my sis hapa Jackie Futini. Nilikuwa na our brother Chucky Cat au vipi?
Yeah.
Yes.
Ehe. Sasa tunakwenda kufunga kipindi bwana, ndugu yetu ataenda kutufungia kwa goma lake nao trend sasa hivi Focus.
Yes.
Tuko na Maniga Chumvi on the back of the camera na my brother Abduli anatisha zaidi. Sasa okay, yeah, for
Timer was also here.
Yeah.
sure. Yeah.
Watatuua jamani,
Watusamee, watusamee. Ehe.
so tufungie kipindi.
Tufungie kipindi my brother Chucky.
Bwana, I need to focus, focus, focus to the end, 'cause I know you like my flow.
Focus, focus to the edge.
That's me, I have to be on trend.
Woo! Yeah.
I have to be on trend.
Okay.
And I can use a hand, 'cause I can't pretend.
Woo! Woo! Gonna know I'm best.
I got no one bands, I need to focus, focus to the end, 'cause I know you like my flow.
I need focus, focus, focus to the edge.
That's me, I have to be on trend.
Woo! Okay.
I have to be on trend.
Oh yeah.
And I can use a hand, 'cause I can't pretend.
Woo!
Yeah.
I got no one bands, yeah.
And I know I'm best.
Yo.
Okay.
Mutisha brother.